Leo tutaangalia mambo matano ya kuzingatia kabla haujaanza kulima. Jambo la kwanza, fanya utafiti wa eneo unalotaka kulima. Kabla hujalima, hakikisha unalifuatilia eneo unalotaka kulima kwa kuangalia matatizo yanayokabili eneo hilo na jinsi ya kuweza kuyatatua matatizo hayo. Matatizo hayo yanaweza yakawa eneo unalotaka kulima likawa na mashambulizi ya wadudu au mashambulizi ya magonjwa au upatikanaji wa maji ukawa ni mgumu au ufikaji wa usafiri ukawa ni mgumu. Kwa hiyo ni muhimu kwanza kuchunguza eneo unalotaka kulilima. Ukishajiridhisha na hayo, pili, pima afya ya udongo. Upimaji wa afya ya udongo ni muhimu kwa sababu utakusaidia kujua zao unalotaka kulilima, je, linafaa eneo hilo unalotaka kulilima? Na pia upimaji wa udongo utakusaidia kujua changamoto au matatizo yanayokabili udongo huo na jinsi ya kuweza kuyatibu au kuyatatua. Changamoto hizo inaweza ikawa udongo una chumvi au una asidi iliyokithiri au una upungufu wa virutubisho. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kupima afya ya udongo kabla haujaanza kulima. Jambo la pili, andaa bajeti. Bajeti ni muhimu kwako mkulima kwa sababu itakusaidia kujua gharama utakazotumia au utakazopaswa kutumia kipindi chote cha kilimo chako kabla haujaanza kulima. Kwa hiyo uandaaji wa bajeti ni muhimu. Bajeti itajumuisha manunuzi ya mbegu, manunuzi ya viuatilifu, manunuzi ya mbolea, mishahara ya wafanyakazi watakao kuwepo pale shambani kwako, mambo mengine yote yatakayohusiana shamba. Kwa hiyo ni muhimu kuandaa bajeti kabla haujaanza kulima. Jambo la tatu, chagua zao unalotaka kulima. Kabla hujalima ni muhimu kuchagua zao ambalo litakuwa na uhitajika sana sokoni kipindi utakachokuja kuvuna. Usilime zao ambalo baadaye litakuja kuwa kwako mtihani kwenye soko. Kwa hiyo ni muhimu kuchagua zao unalotaka kulima. Jambo la nne, jielimishe. Ni muhimu kujielimisha kwako mkulima kwa sababu itakusaidia kujua matumizi ya viuatilifu, matumizi ya mbolea, matumizi ya fungicide. Hiyo ni muhimu sana kwako mkulima kujielimisha, maana itakusaidia kujua mambo mengi kwenye kilimo. Pia kujielimisha itakusaidia kujua changamoto za kilimo na jinsi ya kuweza kutatua na jinsi ya kuweza kukabiliana nazo. Pia kujielimisha itakusaidia kujua changamoto ya soko na jinsi ya kuweza kukabiliana nazo. Kwa hiyo mkulima, ni muhimu kujielimisha kabla haujaanza kulima. Kwa hiyo kujielimisha ni swala moja muhimu sana kwako mkulima, kwa unayetaka kuanza kulima au unataka kulima kwa awamu nyingine. Kwa hiyo jielimishe, itakusaidia kujua mambo mengi sana. Kujielimisha kupo kwa aina nyingi. Unaweza ukapitia makala za vitabu au ukafuatilia makala za mitandao ya kijamii au ukafuatilia kwenye YouTube, sehemu zote ambazo kwako itakusaidia kwako kupata elimu kuhusiana na kilimo au zao unataka kulima. La tano na la mwisho, weka kumbukumbu. Kumbukumbu ni muhimu kuweka mkulima kwa sababu itakusaidia kujua gharama ulizotumia au gharama utakazozitumia mbeleni kabla ya kilimo. Utajua sehemu gani ulikosea, sehemu gani ulipatia, sehemu gani urekebishe, sehemu gani uongeze nguvu zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kuweka kumbukumbu kwako mkulima. Kwa hiyo hayo ndio mambo matano ya kuzingatia kabla haujaanza kulima. Jambo la kwanza, fanya utafiti wa eneo unalotaka kulima. Jambo la pili, andaa bajeti. Jambo la tatu, chagua zao unalotaka kulima. Jambo la nne, jielimishe. Jambo la tano, weka kumbukumbu. Kwa hiyo mkulima, kabla hujalima ni muhimu kuzingatia mambo haya. Na mkulima, kama unataka kulima au unaingia kwenye kilimo, ni muhimu kujua zao unalotaka kulilima kama litakuwa na uhitaji sokoni hapo mbeleni au litakuwa na uhitaji. Kwa hiyo ni muhimu kufuatilia, usilime kwa kuambiwa au usilime kwa mkumbo. Kama umeambiwa basi fanya utafiti. Kwa hiyo ni muhimu kufuatilia zao unalotaka kulilima na kujua changamoto zake ni zipi. Kwa leo tunaishia hapa. Kwa mahitaji ya pembejeo za kilimo, dawa ya mahitaji ya pembejeo za kilimo, viuatilifu, mbolea, drip irrigation, masuala yote yanahusiana na kilimo, unaweza ukawasiliana nasi kwa namba 0620272871 au 0713807971. Karibu tukuhudumie. Shomby Investment, tumaini liko shambani. Kilimo na digitali, tumaini liko shambani. Karibuni.